Leo nina uchovu mwingi. Today I'm really tired. Lakini nimejaribu iwezekanavyo kushughulikia video hii. But I've tried my best to work on this video. Iwezekanavyo, our Kiswahili expression for the day. It means as much as it's possible or however it can be done. It's used to express the need to give something your best shot because of its importance or the urgency surrounding it. Let's look at some more examples. Fanya iwezekanavyo ufike hapa mapema, tuna kazi nyingi. Nitajaribu iwezekanavyo. Atafanya iwezekanavyo kuhakikisha anakulipa. Ndiyo, ajaribu iwezekanavyo, nahitaji pesa. Umepata pesa? Najaribu iwezekanavyo, nipe muda tafadhali. Iwezekanavyo, the expression comes from the verb kuwezekana, and the verb kuwezekana means to be possible. So if we are to break it down, we will have iwezekanavyo. The e will stand for the pronoun it. Then wezekana would come from the verb kuwezekana, that means to be possible. And then vyo would mean however or how something is done. Swali kwako hapa, mtoto wako akianza kuumwa usiku utafanya nini? Drop your Kiswahili answer in the comments.